Yaani kama inafikia hatua adui anatokea chini, anajiandaa, anajipanga, anapanda kwenye stage, anamvua kofia Mbosso mpaka Mbosso na yeye anajitahidi kufanyaje? Kujitetea yani kofia yake ibaki.
Kazue.
Wewe bodyguard uko wapi? Mpaka shabiki amejiingiza ndugu huyu akaondoka zake. Je, ingekuwa amefanya kitu kingine kibaya, wangemuona yule umati wa watu kama yule pale? Lazima tuambiane ukweli. Yaani mpaka sasa hivi naweza nikaongea kabisa kwamba mabodyguard wa Diamond failure. Naweza nikasema hicho kitu.
Mabouncer.
Yes. Hii soma la moja, soma la mbili. Mara ya kwanza Diamond kapiga show Mtwara, umeme umezimika hapa ndani ya dakika 3 dakika 4, Diamond bado yupo kwenye stage. Usalama wake hapo ukoje?
Mwamba anashangaa what happened?
Alafu ni Mtwara.
What happened?
Yes. Hata Mudi Mnyama siku amwache Harmonize kwenye mataa ndani ya dakika 3 dakika 2 tunaambia babu huyu hakufai. Lazima tuzungumze ukweli. Tunaona South Africa kwanza wanapoteza maisha kijingajinga tu.
Nadhani umeona kilichomkuta Mbosso akiwa kwenye stage akiperform, akiwa yuko biza na imba nini na nini, yuko serious kweli kweli. Lakini kuna shabiki moja ambaye alikuwa amevaa kama Misso Misondo, koti fulani hivi chafu chafu. Bwana yule shabiki ameruka jukwani akaenda moja kwa moja kwenye kichwa cha Mbosso, akanyakua kile kikofia alichokuwa amevaa Mbosso. Lakini bwana Mbosso akasema wewe usinitanie wewe. Mbosso akazuia kile kikofia. Unadhani kwa nini mashabiki wana tabia ya kurukia moja kwa moja kwenye kofia? Hii ni mara ya pili sasa. Walianza kwa Diamond Dodoma, imefika sasa kwa Mbosso. Na Mbosso bwana, ile kofia ameing'ang'ania, shabiki amefeli kuondoka nayo. Umegundua nini?
Ukimwona shabiki mpaka anapanda stage anakuja kukuvua kofia, salama hamna.
Kwamba mabouncer hawapo.
Ndio maana nimekuambia failure. Umeelewa maana failure? Yaani wamefeli kwenye kila kitu. Lazima tuongee hapa, tuambiane ukweli. Shabiki anaanzaje kupanda stage na anakimbia kama hatua mbili mpaka anaiwahi kofia?
Anawahi kofia.
Usalama wa Mbosso uko wapi? Si ndio haya Diamond umeme umezimika Mtwara ndani ya dakika 5 bado yuko amesimama stejini. Usalama wake mnahofia vipi nyie? Yaani mpaka sasa hivi naweza nikaongea kabisa kwamba mabodyguard wa Diamond failure. Naweza nikasema hicho kitu.
Mabouncer.
Yes. Hii soma la moja, soma la mbili. Mara ya kwanza Diamond kapiga show Mtwara, umeme umezimika hapa ndani ya dakika 3 dakika 4, Diamond bado yupo kwenye stage. Usalama wake hapo ukoje?
Mwamba anashangaa what happened?
Alafu ni Mtwara.
What happened?
Yes. Sehemu tu ya wazi, hamna ukuta, hamna nini, hamna nini.
Open space.
Hey! Mtu akirusha mambo ya tugulu yale inakuwaje? Watu wakimdhulumu Mwambino inakuwaje? Lakini mwisho wa siku sidhani kama Mwambino alikemea, labda yeye alichukulia poa ile swala, lakini kiusalama kwake ni mdogo.
Diamond hajawahi kuzungumza hicho kitu.
Alikaa kimya, lakini mimi sikufikiria kama angeanza kukaa kimya.
Lakini Baba Levo alizungumza kwamba Diamond amfukuze bouncer wake.
Yes, Baba Levo alikuwa sahihi. Sasa sijajua kama alifukuzwa. Fukuza.
Bouncer.
Ule ni usalama wa kwake yeye. Diamond ni msanii mkubwa, huwezi kumweka stejini dakika 5 dakika 4 umeme mzimika.
Simba la Masimba Dangote.
Umeelewa sijui? Yaani kiusalama wake bado ni mfupi. Alafu ni tamasha la Wasafi Festival. Jiulize, hamna ukuta, hamna sehemu yoyote ya kujishikia. Umeme umezimika ndani ya dakika 4 dakika 5. Mwamba amesimama na ndo kwanza anapiga show. Wewe bouncer kazi yako nini? Mimi nakutilishia huko. Tena wote sio mmoja, wote mnaohusika. Team. Na team naita wengine.
Fukuzia.
Hata Mudi Mnyama siku amwache Harmonize kwenye mataa ndani ya dakika 3 dakika 2 tunaambia babu huyu hakufai. Lazima tuzungumze ukweli. Tunaona South Africa kwanza wanapoteza maisha kijingajinga tu.
Sauzi.
Unamwachaje Harmonize dakika 4 kwenye stage? Yaani siku Mudi Mnyama akimwacha Harmonize kwenye stage ndani ya dakika 5, haki ya Mungu tutaandamana wana Konde Gang wote aondoke pale Konde Gang. Maana yake hana kazi ya kufanya. Yes, ana kazi gani yule? Hana kazi ya kufanya. Haimbi muziki, haendi shule, kazi yake ni bodyguard tu, ni kumlinda mwamba. Ndo maana bodyguard. Bodyguard maana yake wewe ndo, yani wewe ndo wa kwanza kuzulika, sio huyu boss. Upo. Kwa hiyo sasa ndo narudi tena pale pale kwa Mbosso.
Kwa Mbosso.
Kama inafikia hatua Zuchu anatupiwa kopo na lile kopo sio tunatoka mbali. Hapana, ni hapa hapa chini. Ambaye Zuchu anamuona hivi kama VIP hivi, sio? Kazi yao nini hapa? Kwa sababu anemrushia Zuchu kopo au mchanga, maana yake anamuona Zuchu ni huyu hapa, sio anayekaa kule. Kwa sababu mafansi wanakuwa wengi, wengine wanakuwa kule, hata msichana anamuona kama kuku vile, si ndio? Lakini bado anasikiza ile sound, yeye ana bang na sound kule. Kumuona muoneni nyinyi huko. Sasa kuna hawa karibu hawa ambao wanamuona Zuchu na watu wengine.
Yaani wakaribu hao.
Usalama wake Zuchu ukoje mpaka anapigwa makopo?
Sio fancy, usalama wa hapa. Ndio maana wenzetu kwenye show hapa, msanii anapopanda stejini, hii stage ya show hii, hata kama anatembea kiasi gani, basi humo mote kuna usalama. Hata ukiingia mfukoni, bodyguard anakushika wai. Yaani anaona kama sio, ananielewa? Watu wako makini na kazi zao PTV.
Yani yule shabiki akiingiza mkono mfukoni.
Akiingiza mfukoni shabiki tu bounce, bodyguard kashamuona, kwa sababu yeye kazi yake ni kuangalia. Wana miwani zao wale wajomba. Zina sense zile, hata kuku anamuona kama anapenya. Kwa hiyo ukifanya hivyo tu, vipi? Ah, anatoa simu, ah sawa. Kiusalama wako lakini. Haya, sisi kwetu tunafanya mambo hayo. Haya, Mbosso leo hii mpaka shabiki anapanda juu.
Anavua kofia.
Kama atakumtia loba vile, maana kama loba ile. Ndio maana Mbosso unajua zile kwa nini sasa anatumia nguvu kubwa? Yeye kazi yake ni kuperform pale. Sasa kazi ya kubishana mashabiki ni ya Mbosso au mabouncer?
Ina maana yule shabiki aliyepanda kuvua kofia ya Mbosso, yani kwamba bouncer wa Mbosso hajamuona.
Failure, sio bouncer wa Mbosso. Mimi najua bouncer wa Wasafi Festival. Mbosso na bouncer pale. Wale Mbosso, wale mabouncer wa Wasafi Festival. Azulike Zuchu, azulike Mbosso, azulike nani? Sisi tunamjua Diamond. Upo. Maana yeye ndo mwenye kamati kuu yake. Yeye ndo doni pale. Anayepanga, bana huku bouncer wangapi 100, huku bouncer wangapi 50, huku bouncer wangapi 60. Mashtoa masharti yako. Msanii wangu safari akirushiwa kopo, bouncer huku wote hamna kazi. Sawa? Sawa, kama turudiwe sio kopo. Kila bouncer atakuwa makini na watu wote wenye maji pale chini. Umeelewa? Lazima tuambiane ukweli. Sasa Mbosso mpaka atakutoa ngeta, yaani kama atakutoa kachukua kofia yake. Maskini Mungu angemwachia tu. Sasa shabiki yake yule. Mwenyewe sijui. Lakini mwisho wa siku Diamond anatakiwa jitathmini sana. Kwa nini mashoo zake zote kuna yani kama mvua kuna sehemu vinavuja vuja. Umeelewa sijui? Sio kwa mara moja. Ruangwa, Mtwara mara ya mwisho, Tunduru sijui, Songea, sasa hivi Mbeya. Yale yale. Anatengeza rekodi ile ile ambayo haieleweki. Wasanii wake wanapigwa makopo kila kukicha. Wananyang'anywa kofia kama yeye. Why? Haya, mara ya mwisho nakumbuka mnyang'anywa kofia pale. Mabodyguard wote pale. Shabiki ukatokea wapi yule?
Dodoma ile. Diamond.
Mimi nikajua ule mchongo tu umetengeneza. Haiwezekani mbavu kama zile, kuna mimi mtu anakuja Diamond anakuja kuvuliwa kofia jamani kweli? I say mimi natimua bodyguard wote. Natimua bodyguard wote. Hata kilichofanya Mbosso na Zuchu jana kile. Kile sio kitu kizuri ujue. Kwa usalama wa wasanii wetu kile sio kitu kizuri. Hapa tunazungumza mada ya mchezo. Mziki, huyu amefanya vizuri, ka drop nini nini, lakini ikifikia hatua ya kupigana mawe stejini, makopo, si ndio? Diamond jitathmini na wafanyakazi wako.
Okay.
Yes, sio mashabiki. Mashabiki wamelipa kiingilio chao, wamekuja kukusupport wewe kama Mwambino na crew yako. Kwa hiyo shabiki akirusha chupa usilalamike. Sawa? Unakumbuka mara ya mwisho Simba amefanyaje? Walivyoenda kule Uarabuni, wametupua makopo ya maji mwanzo mwisho. Sawa? Wanakutoa kwenye mchezo, figisu zile. Sawa? Mara ya mwisho Yanga alienda Uarabuni hapo Algeria, mabomu yameanza kupigwa saa 10 mchana mpaka saa 10 ya usiku.
Yaani babu.
Mpaka watu wamebadilisha hoteli. Wakutoe tu kwenye system ili kesho wakubamize. Sawa? Usilalamike. Umeelewa sijui? Mwisho wa siku ukishaondoka, kaa chini jipange kwamba kumbe mashindano ya klabu bingwa kuna figisu hizi, unajipanga. Unasoma? Lakini Mwambino haya ni matamasha yake ya msimu wa pili. Kwa nini vituko ni vile vile, matokeo ni yale yale? Makopo, mchanga, vyupa, kofia na kila kitu. Why? Hapa kwenye stage hapa usalama hapa wa wasanii wetu zero hapa.
Okay.
Yes, makopo yanatokea hapa, mchanga unatokea hapa, matusi yanatokea hapa, mawe yanatokea hapa. Mtu wa kule kwenye sound kule hata kama akitukana umsikii, lakini ukisikia tusi maana yake mtu ametoka hapa. Shabiki anatukana tusi, bodyguard uko wapi? Shabiki anajiandaa kuchukua chupa anarusha, bodyguard uko wapi? Shabiki anajiandaa kupanda stejini anamkimbilia Mbosso mpaka anataka kuchukua kofia, bodyguard uko wapi? Yaani hapa mimi nalia na bodyguard wako wapi? Bora mtumie pesa nyingi kwa usalama wa wasanii wenu. Msichukue bodyguard ya 50, 60, 100 wakati pale mna watu zaidi ya 5,000.
Sasa pale alaumiwe.
Diamond.
Okay.
Yes, na system yake.
Yaani ule uongozi tu.
Uongozi kama sio Diamond basi Tale, Fela au Samus K. Yes. Hawa ndio kulaumiwa. Kila msimu makopo ni kawaida, mchanga ni kawaida. Mwisho wa siku kitarushwa kitu kikali, kitamzuru msanii wetu hapa. Tutasema tumeshindwa kupaza sauti, tumeshindwa kupaza sauti. Ongezeni usalama. Ongezeni mabodyguard. Tunaona show za wenzetu hadi polisi wanahusika. Juzi kata hapa chief nini, chief nani huyu?
Chief Godlove.
Chief Godlove alienda wapi? Pale pale Mbeya Kyela. Si ndio? Umati aliokuwa nao akajua kabisa hapa kuna watu wengine hawanipendi, wengine wananipenda. Sawa bana? Wengine wananicha makopo, Wengine utanirusha miguu ya mbuzi, wengine mwapa nyama, nyama hii nitarudishwa mwenyewe. Analifahamu hilo swala kwa sababu sio kila mtu kia anampenda. Kafanyaje? Kaenda kabisa kwenye kituo cha polisi kutaka ushirikiano. Umenyelewa sijui? Maana yake ni usalama wake, sio kwa ubaya. Na polisi hawezi kukataa, wapo kwa sababu ya kulinda usalama wa raia. Umesoma? Kaenda pale labda akakutana na mkuu wa kituo au OCD, bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mimi na tamasha langu, huu mkoa wa kwako, wilaya ya kwako, si ndio bana? Nataka usalama wangu uwe salama, mimi na vijana wangu. Tunafanyaje tu ili uniongezee ulinzi? Wanakaa chini, wana budget, maisha yanaendelea. Ameondoka pale, kuna tukio limetokea. Amerushiwa nyama, amerushiwa kopo. Anatembea kijiji hadi kijiji. Kimemtokea kitu gani PTV? Wale Mbeya tu. Mwamba kijiji hadi kijiji, wilaya hadi wilaya, mkoa hadi mkoa. Na watu wana happen. Polisi wako hivi. Wanaangalia usalama. Hamna raia hata mmoja pale toka pale amezulika. Upo. Mwambie anashindwa kitu gani? Kwenda kwenye uongozi bana, mkoa kwa kituo naomba askari kama 200 hivi. Mwambie ni msanii mkubwa, kwa usalama wangu. Mimi niko Mbeya hapa napiga show, huu ni mkoa wako. Sawa sawa. Lazima wampe support serikali kwa sababu polisi wapo kwa sababu ya kwetu sisi. Umeelewa? Ila wewe unachukua tu mabodi yale kuungaunga mtaani hapa hawajui kazi yao. Sio kweli. Na ndio hicho kinachomtokea Zuchu. Ndio hicho kimtokea Mbosso. Na yeye mwenyewe mara ya mwisho kavuliwa kofia. Au sio? Hii yote usalama ni mdogo kwa wasanii wake na yeye mwenyewe. Lazima tuambiane ukweli.
Kofia si na nini? Labda ulitamani kumuona Mbosso anasema nini?
Hawezi kuzungumza kwa sababu uongozi ndio uzungumze. Yeye sio kazi yake.
Okay.
Kazi yake ni kuperform. Kama kuna kitu pale kilikuja, maana yake uongozi unaona na unafahamu. Aongee nini Mbosso? Mbosso uko chini ya lebo, hawezi kuongea chochote.
Labda umegundua nini sasa baada ya Mbosso kuzuia kofia isiondoke?
Mimi sijagundua kitu chochote. Nimegundua tu usalama wa wasanii wetu mdogo. Kama inafikia hatua adui anatokea chini, anajiandaa, anajipanga, anapanda kwenye stage, anamvua kofia Mbosso mpaka Mbosso na yeye anajitahidi kufanyaje? Kujitetea yani.
Kazuia.
Kofia yake ibaki. Wewe bodyguard uko wapi? Mpaka shabiki amejiingiza ndugu huyu akaondoka zake. Je, ingekuwa amefanya kitu kingine kibaya, wangemuona yule? Umati wa watu kama yule pale. Lazima tuambiane ukweli. Na uzuri wake Mbosso ni msanii fulani mwenye heshima, mwenye nidhamu, sijui ana skendo skendo za ajabu ajabu, sijui ana magomvi na timu, sijui ana ugomvi na bosi wake, hawajakwaruzana, na kama wanakwaruzana ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo naombelea heshima yake na nidhamu yake iendelee hivyo hivyo. Inawezekana mwisho wa siku hii ndio ikaja kumbeba kama Harmonize, kwa sababu Harmonize kilichomfanya mpaka sasa hivi atembee ni nidhamu.
Nidhamu.
Sawa? Wewe umeshamwona Harmonize anakaa kwenye media anazungumzia wasanii ovyo?